Hali gani mtazamaji wa Gift Online TV? Ni wakati mwingine tena tumekutana hapa kwenye Chai na Maisha tukiweza kujadili vema kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Kwenye Chai na Maisha kwa siku hii ya leo tutaweza kujadili kuhusiana na umbali ni chanzo kikuu cha kuvunjika kwa mahusiano. Tutaweza kujadili hapa vyema kabisa vizuri kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Tobias Kisima, nipo na Esther Mamkwe hapa ambaye nitaweza kujadili naye vyema kabisa kwa siku hii ya leo. Esther, habari yako bana?
Salama, sijui za kwako.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Ndio.
Sawa, kwa siku ya leo tunajadili mada kuhusiana na mahusiano hapa, ambapo mada inasema kwamba mawasiliano ni chanzo kikuu cha kuvunjika kwa mahusiano.
Okay.
Tutaweza kujadili hapa vyema kabisa ambapo umbali ni chanzo kikuu cha kuvunjika kwa mahusiano. Tutaweza kujadili hapa vyema kabisa kwa siku hii ya leo.
Okay. Sawa, lakini kabla ya kwenda mbali, kabla ya kudiskasi kuzungumzia hilo, tupende tu kwanza kufahamisha anayetutazama kwa wakati huu kwamba mahusiano ni baina ya watu wawili, aina mbili, me na ke.
Ndio.
Mimi na wewe tunaweza kuwa tuko na mahusiano ya kiufanyakazi ya ofisini, lakini mahusiano ambayo tunazungumzia ni mahusiano ya kimapenzi baina ya watu wawili, mtu wa kike na mtu wa kiume.
Ndio.
Maana sasa hivi kuna mahusiano ya aina nyingi, kuna mwanamke na mwanamke wanahusiana, kuna mwanaume na mwanaume wanahusiana. Lakini hapa tunazungumzia me na ke ambao wanahusiana kimapenzi, sio kuhusiana tu mahusiano ya kawaida kirafiki, hapana, wale ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa tunakwenda kuzungumza kwamba akiwa mbali, umezungumza hivyo, ni sawa ama sio sawa?
Ndio. Ndio.
Sawa. Mimi kwa upande wangu nasema mahusiano ya mbali hayawezi kuvunjika eti kwa sababu mpenzi wangu yuko mbali ndo mahusiano yavunjike.
Ndio.
Hapana. Nakataa. Kwa nini? Hata akiwa mbali vipi? Kwamba kuwa na mtu karibu sehemu moja sio kwamba ndo inasababisha yani tusiachane au yasivunjike mahusiano. Hapana. Tunaona ni ndoa nyingi ambazo watu wako mbali, mtu anapangiwa kazi tuseme Dodoma, wewe upo Kilimanjaro, mwenzi wako anapangiwa mbali, wengine wanapangiwa hadi nchi za nje kikazi, lakini mahusiano hayavunjiki. Bado wanaendelea, tunashuhudia wanaendelea, yanakuwa yanakuwa mpaka mwisho. Kwamba umbali kikubwa mawasiliano.
Ndio.
Ndio maana tukasema kuna siku tulizungumza hapa tukasema mahusiano na mawasiliano ni vitu viwili ambavyo vinaambatana. Haijalishi uko mbali vipi, lakini tunawasiliana, tuna amani, upendo. Hatuwezi kuachana eti kisa eti mimi na mpenzi wangu tuko mbali. Hapana. Hata ukiwa mbali vipi, cha msingi tunawasiliana, tuna amani, tuna furaha. Ile inatosha sana. Sio mpaka eti tuseme nikae na mtu hapa pa Kilimanjaro, nikae na mtu hapa pa Arusha, nikae na mtu hapa pa Singida, akitoka mbali mimi na yeye basi hapana. Huko mnakuwa hamjapendana. Nyie mnatumiana tu, lakini kama kuna upendo wa kweli, kuna mawasiliano, hata kama akiwa Marekani, akiwa sijui China, akiwa wapi, bado mtaendelea. Kwa nini? Kuna nguvu ya upendo iko hapo. Lakini pia kabla ya hiyo nguvu ya upendo, umshirikishe Mungu kwenye mahusiano yako.
Ndio.
Kwa sababu mnaweza hata mkiwa hapa hapa tunakaa nyumba moja kila saa tunaonana, ukitoka ukirudi niko na bado yatavunjika. Lakini nini, ukimshirikisha Mungu pakiwa na upendo kati yenu nyie wawili, hata kama ukikaa mwaka nje hatujai kuonana, lakini tunawasiliana na tuna upendo, bado tutaendelea kuwa pamoja.
Sasa huko alipo utajua kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya au ana mtu mwingine.
No, ukiwa na imani kwamba yule mtu ni wa kwangu, hata wewe sasa hivi hapo ulipokaa, mpenzi wako yuko hapa Kilimanjaro, hujui sasa hivi anafanya nini?
Ndio. Sasa kuna utofauti ule umbali na kukaa naye karibu, mkoa mmoja ni tofauti.
Hapana. Hapana, alafu kibaya zaidi au kizuri zaidi, akiwa mbali, hata kama atakuwa anakuchiti, hata kama unakuwa uoni. Vipi wewe unayeshuhudia kabisa unapiga sasa hivi hapo umekaa una message unaingishwa, Tobi nimemwona demu wako katoka lodge fulani. Unaenda unakuta unamshuhudia. Akiwa mbali unaweza hata usielewe maana anafanya kule. Cha msingi heshimianeni, pendaneni. Kuwa mbali maana sasa unataka useme kwamba wewe sasa hivi uko hapa, ukapigiwa simu pap, unatakiwa sehemu fulani kwenye kazi tuseme nje. Hutaenda kisa mahusiano.
Maana yeye atakuwa kwenye shirika lingine na wewe uko kwenye shirika lingine. Hamwezi tu ghafla wewe uhamishwe au ofisi hii ikafunguliwa sehemu nyingine ukataka kuhamishwa mkoa. Utasema mahusiano yameisha kwa sababu uende na yule mtu
Itabidi ufanye namna ukae naye karibu.
ukaenda karibu. Sawa, turudi upande wa kwako. Wewe unasimamia lipi
Sawa, mimi naona umbali ni chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano ya kwa sababu mtu pale unapokuwa na mahusiano alafu uko na mbali naye, kuna uwezekano mchache sana au kidogo sana wa wewe kuweza kudumu naye katika mahusiano.
kwa mahusiano? Kwa nini? Okay. Okay. Okay.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Cha kwanza ni umbali ambao tunauzungumzia.
Yeah.
Lakini cha pili, upendo unapungua kwa sababu ya ule umbali. Mtu anafikiria, Esther yuko Mwanza, mimi nipo Kilimanjaro. Huenda sijui ni kitu gani ambacho anakifanya huko, huenda na mtu wake. Lakini mwishoni siku zina muda unavyozidi kwenda kusogea,
Sasa hapo ukiweka imani hiyo kwenye mahusiano, hata basi kama ndio hivyo utabidi tukufunge kamba. Wewe umekaa mbele mpenzi wako.
sio ufunge kamba.
Maana gani? Kwa nini nasema hivyo?
So,
Hata ulivyo hapo, mpo mkoa mmoja, mtaa mmoja. Kama akili yako itakutuma ufanye kitu cha tofauti.
Sasa yani
Wangapi wanandoa wanachiti?
we niambie hivi, miaka miwili mpenzi wako yuko Mwanza.
Sawa, tuachane na aliyeko Mwanza. Wangapi wanandoa wana watoto wakubwa, watu wazima, wanachiti na tunalala sehemu moja, tunaishi mkoa mmoja, tena hata mtaa ni mmoja.
Sasa hapo afadhali au wanachiti kutokana na mambo mengine labda.
Na wengine isitoshe wanafanya kazi ofisi moja. Sasa umbali usababishi kuna kwenda.
Sasa umbali unasababisha kwa sababu unapunguza ile hali ya upendo. Unajua kuna ule tofauti, unakaa labda na mpenzi wako amekuja hapa, amekaa, umemwandalia hichi, umemwambia baby pole, sijui nini.
Hapana. Okay.
Yaani vile vitu ambavyo vikiwa karibu lazima upendo uongezeke. Lakini ikiwa mbali miaka miwili, mpenzi yuko Mwanza, wewe upo Kilimanjaro, huwezi niambia kwamba mahusiano yataweza kudumu.
Ndio. Kwamba no, yanaweza kudumu. Kwa nini? Tunawasiliana, tuna upendo ndani yetu. Hivi unajua hata kama tumekaa
Sasa mawasiliano kwani asikia. Ngoja ni
kuna umekaa, story ninayo, mtu amesafiri, anafanya kazi nchi za nje, mwanamke wake yuko hapa Kilimanjaro. Miaka 3 hawajawahi kuonana, miaka 3. Na bado walidumu, wanadumu, wanaishi, na alikuja akamuoa yule mwanamke.
Wanajiita bado wapenzi lakini. Lakini upendo hauwezi ukadumu kwa hivyo. Labda ule ni uvumilivu, walitumia kitu kinaitwa uvumilivu.
Hapana. So uvumilivu, nikikupenda Tobias, nikikupenda hata kama hauwezi, kwa nini upungue?
Huwezi niambia nje ya nchi. Lazima ule upendo upungue kwa sababu ya wewe na yeye kuwa mbali.
Sasa hivi kuna online, una live zipo, mnaonana.
Wewe mwenyewe kuna siku ulizungumza hapo ukasema kuhusiana na WhatsApp call, sio kitu ambacho ni kizuri. Bora ukutane na mtu live.
Sio kizuri, lakini nikiwa sio kizuri kwa marafiki. Tulikuwa tunazungumzia marafiki, sio mpenzi wako. Sio vizuri kwa marafiki. Kama wewe sasa hivi ukinipigia video call, actually sitopokea ukinipigia video call, lakini mtu nina mahusiano naye ni mpenzi wangu.
Ndio.
Sio tu video call, hata kukiongezeka na tukio lingine tutalifanya. Kwa nini? Ni mtu wangu. Lakini mtu wa tofauti, yani from nowhere tu rafiki yangu eti ananipigia simu, no.
Sasa wewe unataka kuna ile hali ya mpenzi kumjali mwenzie, ya wapenzi, ile hali ya kujaliana kwa wao kuweza kuwepo karibu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Wakaenda labda kutembea mahali, wakakaa, wakaenjoy, wakafurahi, ile hali.
Okay. Akirudi tutafanya hivyo.
Sasa miaka 5 imepita ila kuna rafiki yako tu anakufanyia hicho kitendo.
Okay.
Yaani unataka sema ule ushawishi hautoweza kufanya kaweza kutoka na ule rafiki yake.
Inategemea sasa wewe akili yako umeifanya vipi.
Yaani hapo
Yaani wewe binafsi umejiwekaje? Nyie wenyewe mahusiano yenu mmeyawekaje?
na mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu ya umbali.
Hapana, mimi nakataa.
Sio unakataa, mimi ndo nakwambia sasa.
Wewe unasimama upande wako, nasimama upande wako. Mimi nakataa. Yaani mimi hata mpenzi wangu asafiri aende nje, cha msingi nina amani, nina upendo na yeye, tunawasiliana.
Ndio.
Kukiwa hakuna mawasiliano, hiyo nakubali. Kukiwa hakuna mahusiano, yani mawasiliano, kuwasiliana, hiyo nakubali.
Ndio.
Kuna vitu vinaweza vikaendelea, lakini nawasiliana na wewe daily. Zile ratiba zetu, kila mtu ana misingi yake kwenye kuwasiliana na mpenzi wake, si ndio? Jinsi mmeviwekewa. Mnawasiliana kawaida, upendo upo, furaha ipo, amani ipo. Hapana.
Sasa niambie, umetoka kazini, ukapokelewa pochi, na umetoka kazini ukaiweka pochi.
Ndio. Okay.
Yaani wewe mwenyewe ukafika na kochi na pochi yako ukaingia ukakaa kwenye kochi ukatoa ukaiweka na kupokelewa.
Okay.
Kipi ambacho ni kizuri?
Inategemea napokelewa na nani.
Na mpenzi wako.
Vizuri kupokelewa.
Ehe, sasa wewe uko mkoani, hamna anayekupokea, utarajie kwamba upendo utazidi?
Kuna sababu, kuna sababu, kuna sababu. Haiwezekani tu ukae mkoa mwingine, mimi mkoa mwingine from nothing.
Hapana.
Ufanye kazi, ufanye nini? Tuseme tu umeamua kwenda kukaa huko. Hapana. Kuna sababu. Na hiyo sababu, let's say ni kazi. Maana watu wengi wanahama mikoa kwa ajili ya kazi, si ndio? Kama ni kazi, unaelewa kabisa hiyo kazi ina manufaa kwako na kwa huyo mpenzi wako na kwa familia kwa ujumla. Kuna watu nyuma wanamtegemea.
Ndio.
Achana tu mbali na mimi mpenzi wake. Kuna watu nyuma wanamtegemea. Kuna mahitaji yake yeye binafsi. Na hapo kuna mahitaji ambayo mimi kuna wakati nitakuwa na shida, nitamuomba. Ile kazi ambayo anafanya kule atanisaidia. Imagine nikamkatalia asifanye kazi, atakaa tu nyumbani. Kuna wakati mimi nitakuwa na shida, hawezi kunisaidia. Kwa nini? Hana kipato chochote.
Ndio.
Familia ya kwake, ndugu zake, kuna watu nyuma, sio tu mimi. Yeye mwenyewe atashindwa kufanya vitu vyake kisa mahusiano? Hapana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe umejiwekea nini akilini mwako kwamba mimi Tobias ni mpenzi wangu. Naamini, yani kuna ule msemo unakwambia wewe usiweke, yani usitangulize ile mawazo mabaya kwa mwenza wako. Hata kama inafanyika, hata kama inatokea, usijiwekee akilini. Kwa nini? Mfano nikakaa hapa nikawaza mpenzi wangu sasa hivi sijui atakuwa ameenda kwa mwanamke, sijui atakuwa yuko wapi. Yale mawazo naweza nikawaza hivyo, kumbe hana hata yeye hayo mawazo. Lakini mimi ninavyowaza vile naweza nikajichanganya mimi mwenyewe nikasema ngoja na mimi niende na huyu. Lakini hupaswi kutanguliza yale mawazo mbele. Wewe unatakiwa uamini yupo,
Kwa hiyo hata ukikaa na mpenzi wako miaka 5, 10, hautamwazia mabaya.
nampenda, tunawasiliana, simuwazi mabaya.
Na siku moja moja apokee simu.
Asipopokea kuna sababu. Hawezi kuacha tu kupokea simu.
Apokei tu, amejisikia kutokupokea tu siku moja mbili.
Ana tabia hiyo.
Sio tabia hiyo. Yaani nakwambia hivi, yaani imetokea hivyo.
Ikatokea.
Unataka kuniambia ndo mahusiano yatadumu kwa namna hiyo?
Unajipa muda, ndo maana nakwambia unajipa muda. Mawasiliano yanaendana na mahusiano. Yaani tunavowasiliana kuna vitu, na kama mnapendana kweli, akifanya kitu cha tofauti unajua. Haijalishi yupo mbali vipi.
Hapana.
Kwa uyaone.
Sasa sikia nikwambie kwamba kitu gani cha utofauti ambacho kitaweza kufanyika ukagundua labda.
Hakifanya, yani mnapendana, hata akichiti, mmependana, mmependana Tobi.
Utajuaje? Mtu yuko mbali amechiti, unajuaje? Unafahamuje?
Kuna zile tu hisia, yani
Hisia gani? Si amechiti kwa siku moja?
kuna hata sio siku moja, hata kimoja, sio siku moja.
Kwa siku moja labda. Amewasiliana na wewe mpaka saa 3 anakwambia nalala.
Kuna mwanamuziki anakuambia mapenzi hisia, si ndio?
Ngoja nikwambie, ndio sijakataa.
Si ndio? Mapenzi ni hisia. Twende kwanza taratibu, mapenzi si hisia.
Ndio.
Hata kama ameniaga tunalala na mimi nikalala kweli, yeye sijui atakachokifanya. Tunapendana kweli na zile hisia zimemechi. Utajikuta tu unashtuka unaanza kumpigia simu. Mara ngapi watu unakuta mtu tu amelala usiku manane anashtuka anashika simu ya mume wake na atakutana na kitu tu.
Lakini nikwambie hivi, umesema kwamba utaweza kugundua.
Yeah. Kabisa. Ndo kama hivyo sasa unakuta mtu service tumeagana.
Aya, nakwambia. Ngoja nikwambie. Utagunduaje? Ngoja nikwambie. Imefika saa 3 amekwambia mimi ninalala.
Okay. Yeah.
Amekuaga vizuri. Hiyo saa 3 ndo wewe unajua amelala, kachomoka zake labda kaenda kwa mtu.
Yeah.
Akalala zake huko, wakafanya ya kwao, amesha kuchiti, akarudi nyumbani. Asubuhi tu wewe kama kawaida mawasiliano yakaendelea. Utajuaje kwamba amekuchiti?
Kama mnapendana kweli na zile ndo nakujibu, nisikilize sasa, ndo ninakujibu.
Utajuaje? Niambie, utajuaje?
Unaweza tu semeagana mmelala mnalala. Unashangaa tu imefika saa 5 ukaamka ukampigia simu. Yaani kuna ile hali ya tofauti wewe mwenyewe una feel.
Sasa ndo aliweka simu silence.
Yaani nakwambiaje, kuna hali tu wewe mwenyewe tofauti. So yeye hata asipopokea simu sawa, lakini wewe kuna hali tu ya tofauti itakupata.
Ndo aliweka simu silence. Hapana, hapana.
Kuwa uyaone mdogo wangu, uliza wahenga wakwambie hivyo vitu.
Umeniambia kwamba hutakiwi, umeniambia kwamba hutakiwi kuwaza mambo ya ajabu ajabu. Sasa wewe hiyo hali huoni ni mbaya?
Sikiliza, ndo maana nikakwambia ikitokea kitu cha tofauti sitokuhisi kila saa wala sihisi, si ndio? Umeniaga bwana Esther, mimi nalala. Nikamwambia poa, usiku mwema, usiku mwema nini fresh, tukaachana. Nikalala. Ukafanya kitu cha tofauti kama hivyo kuchiti kufanya nini? Naweza tu nikashtuka nikawa naumia, yani moyo unauma mimi binafsi. Siwazi kwamba ananichiti, no, yani kuna hali ya tofauti itanitokea. Au naamka tu usingizini na kurupuka saa 7 saa 8 nampigia simu. Yaani kuna viashiria vinakuonyesha.
Hapana bana, na wewe umechoka siku hiyo umelala zako.
Ndo nakwambia sasa kama kweli
Hicho kiashiria kitatoka usingizini.
hata kama so usiku huo huo, asubuhi tu unaweza ukawa tofauti. Yaani ikawa ukaona kabisa yani kuna mood zako hazipo kwake.
Asa we. Hapana. Hapana.
Unabisha?
Ndio nabisha kabisa.
Nitakutafutia mtu mzima mwenzangu akueleze.
Hamna, nabisha kabisa.
Ipo hivyo.
Haya.
Yaani imetokea mmependana. Kuna viashiria tu. Uliza, wewe tafuta mtu mwenye aliyekaa kwenye ndoa, achana na haya mahusiano. Tafuta mtu, hata wenye mahusiano pia inatokea. Tafuta mtu amekaa na mtu takriban mwaka mmoja, miaka miwili, au wale wenye ndoa, au mama yako na baba yako, waulize kama hicho kitu hakijawahi kuhappen. Alafu kesho tuletee majibu.
Sawa, nitakuletea majibu. Ila ukweli ni kwamba umbali chanzo kinavunja mahusiano.
Yeah. Nakataa kwa herufi kubwa, mimi nakataa. Yaani haivunji.
Mi
Tena ndo upendo unazidi.
nakwambia uliza vizuri, fanya research. Mi nimeshafanya.
Nakwambia upendo unazidi.
Mimi
Inategemea sasa, mfano mko mbali, hamna amani, hamna amani, hamuwasiliani.
yaani ukae miaka 2 hujamuona mpenzi wako. Mawasiliano yanawasiliana.
Hata mwezi haitoboi.
Kwani wewe hamna marafiki ambao wanakutafuta tu wa kawaida?
Marafiki wa kawaida tofauti na mpenzi.
Wapo ambao wanakutafuta tofauti na mpenzi wako.
Yaani wanatafuta kuhusu,
Wewe si umesema akiwa hakutafuti, si ndio hivyo? Kutafutwa na mawasiliano, ukitafutwa mtu yoyote anaweza akakutafuta.
ndo inategemea sasa ananitafutia nini.
Unaweza ukaamka asubuhi mtu tu amekutafuta, amekusalimia tu.
Ya, haina shida.
Sasa
Mawasiliano yanafaa sana, ndo maana nakwambia kuna tofauti. Mimi ninavyowasiliana na wewe, hata kama kila siku asubuhi nitakupigia simu. Ninavyowasiliana na wewe ni tofauti ninavyowasiliana na mpenzi wangu.
Ila nikwambie kitu, umbali ni chanzo kikuu cha kuvunjika kwa mahusiano.
Ulishakuta na hilo tukio au nini? Maana umekaza sana.
Sio mimi tu ambao nimeshai kufanya pia research nikaona hili jambo hili haliwezekani.
Wewe una asilimia ngapi kwako?
Hivi ushaipitaga mtandaoni ukasikia ushaimpendaga mpenzi wako akaenda da? Ushaikutanaga na hicho kitu?
Ya, nishakutana nacho.
Ehe. Sasa ni ile umbali tu.
Kwa wewe mpenzi wako alienda da.
Aso alienda da. Yaani ni ile mtu akienda mkoani, yani mkiwa na mahusiano mko mbali.
Pole.
Unajua kuna tofauti kati ya Tanga na Kilimanjaro.
Hebu nieleze wewe ilikuwaje? Achana na hao Tanga na Kilimanjaro.
Mimi halijai kunikuta, ila ni kuna watu wengi ambao wameshawahi kuyakuta.
Nieleze wewe ilikuwaje? Wewe hujawahi?
Halijai kunikuta. Mbona una mashaka na wasiwasi na mimi?
Mpaka tu umecheka, kuna tukio lilishakupata.
Hapana.
Sasa ulivyosema hivyo, kuna tukio moja nimelikumbuka. Kuna msela alikuwa na mbona umecheka au umeshajua nachokisema?
Umeanza na msela nikasema msela gani alikutana nacho huyo?
Sasa si ndo msela?
Ehe, haya.
Yeye yupo Kilimanjaro, mwanamke wake yupo Mwanza. Hivyo hivyo ni umbali.
Ndio.
Pita pita zake, harakati zake za kazi, demu amwambia mimi nipo Mwanza, nipo nyumbani. Hata sio hata kazini, nyumbani. Moshi mjini stendi akakutana naye.
Moshi hapa kabisa mkoani.
Moshi mjini na wamechati asubuhi yuko Mwanza, imagine.
Pole yake sana.
Sasa pale ni kumchiti au ni kuvunjika?
Pale amemchiti.
Kwani amemchiti mlimkuta na mwanaume?
Hajakutwa na mwanaume, lakini kwa nini hakuweza kusema kwa nini?
Kama ni surprise alikuwa anataka amsurprise.
Ilikuwa so surprise labda tuseme, au ilikuwa ni surprise.
Mimi ndo nakuuliza sasa wewe, let's say ni wewe Toby, mpenzi wako yuko Mwanza.
Ndio. Ndio.
Kaja, wewe tuseme hapo sasa hivi umesema ngoja kuna kitu naenda kucheki town pale. Pita pita zako harakati ukakutana naye.
Ndio.
Hajakwambia kwamba nakuja Moshi wala nini. Katika harakati zako ukakutana naye pale Moshi mjini. Wewe utahisi nini?
Nitamuuliza, nitashangaa cha kwanza, ni jambo la kushangaa, lakini la pili nitamuuliza, vipi kulikoni, uliniambia uko nyumbani Mwanza, mbona nakukuta huko?
Akamwambia bibi nimeamua kukufanyia surprise.
Sawa, hamna shida, kama ni surprise nimefurahi kwa hiyo surprise.
Sasa utaamini vipi? Wewe hapo unamwamini vipi?
Nitaamini tu si kwa sababu labda unampenda, si ndio hivyo? Utamwambia tu sawa.
Kwa hiyo utamwamini, mtaendelea.
Utamwambia nimekubali mama, tuendelee kuishi.
Mitano tena. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi kilikuwa ni Chai na Maisha, tukizungumza mahusiano ya mbali yanaweza kuvunjika kutokana na ule umbali. Jibu ni ndio au hapana. Dondosha komenti yako hapo tuambie. Akiwa mbali mnaweza mahusiano yakaishia hapo, ama upendo utazidi, ama la, haipaswi kuwa mbali na mtu ambaye mna mahusiano. Lakini kabla kujibu, fikiria kwanza yuko mbali kwa sababu zipi? Pengine ni kazi ambayo inawasaidia nyie wote wawili, ama ni nini ambacho kimempeleka mbali. Kwa hiyo waza kwanza, fikiria kwanza, alafu dondosha komenti yako. Nikutakie siku njema na wakati mwema pia.